Aje wasee, ni Alberto Maisha States, video ingine hapa hivi.
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti take Sara.
Niko hapa Lindquist Pit. So siku get chance ya kurekodia na kama hapa kwa scale kwa kuchukua load ya sand. So nimeona acha nichukue hii opportunity trip ya kwanza leo. Hii ni siku ingine by the way. Kwa rekodia from hapa hivi pit to the job site if possible. Whether ikae poa sana but nataka vile mu on the job. So muchukua phone kama sasa hivi phone ndio hii hapa hivi. Kuna apps tumia inaitwa Dirt Tracker ndio hiyo hapa hivyo. So inaangalia hapa hivi ime scale, unaona iko blue inasema July 10th 7 am, County Road 10 roundabout Waconia. Na klikia hapa hivi. Alafu naweka load, alafu na add hapa hivi moja, na kuja hapa kwa material, naweka na scroll kwa sand, tonnage itakuwa 19. Oh, nimesahau CB radio 23. 23. Hivyo msikize. Alafu nikuja hapa niseme Lindquist Pit. Alafu nikuje Waconia. Hivyo hivyo, Waconia ndio hiyo sasa. Cheki. Alafu sasa niseme save. Namalizia hapo for now. Job imeanza saa hii.
17.1.
Nasikia vile anasema 17.1. Amwambia how much load ako nayo. So same thing na mimi pia hapa hivi na do the same thing. Acha nivae seat belt juu karibu tuanze job haraka haraka asubuhi. Namsaki loadiwa hapa mdogo mdogo. Napatia tu ile briefing ile vile soga tunaanza job asubuhi na app. Una click tu na enter ile load ya kwanza. Kika load ya kwanza job inaanza hivyo hivyo. Unaona sasa? So hiyo ashalodiwa. Unaona hivyo hivyo. So mimi ndio next. So kile nda pull forward. Ngoja hapa, so mtu wa kwanza ashalodiwa. Hatuko wengi hapa mazee. Kafikiri tuko wengi. Naachia hapa basi. So nangoja hapa nilodiwe basi. Kuna hiyo pile ya sand hapo mbele, nyuma, tena mpaka kwa job site. Alafu pia ikiingia na port tarudi pia. Ona hiyo route ya kurudi pia inaendaje. So ndakaa na phone hapa ningojee tena, inaitwaje? Naweza confirm email. Mwaga na simu mbili usijali sana. Ndio hii hapa. Inasema naitwa Mueller. Naweza edit saa hii. Kama Mueller ile kama Kigerman, Kiujerumani. Mueller Lindquist Pete. Carver. Hii place inaitwa Carver.
Hi, Miguel. Hey, Tarek, how are you, man? Good morning. Good, good, you?
Alafu inaitwa Waconia Parkway.
Excellent, man. Another nice day. Yep.
Waconia Parkway or County Road 10. Which is which? Tuende na County Road 10 ni poa. Niweke kwa bracket. Alafu itakuwa which city? Waconia. So I'm ready to go. Nangoja ni
18.9.
18.9. Sawa. Almost 19. Niweke turn. Ndio hiyo basi. Kama hivyo. Alafu na click save. Nime save. Save. Ndio hiyo basi. Load imeanza. App inakaa hivyo by the way. Kama unaona. So ngoja niweke. Alafu tushike mwendo. Oh, kamera ina do job leo. Hii kamera yoga sijui iko aje. Sometime ina do job, sometime I do job. Unaona sasa nimeenda. Piga honi hivyo inamaanisha loaded. So naingia mwendo sasa, tuanze kuenda sasa.
Good morning. Hauling for Minga. Job number that's 25033, Waconia.
Ni msako nyuma yangu ameanza. Check, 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 everything's good.
10-4, 17, John.
So ndio hii pita hapa tunaanza kuenda.
Got it, thank you.
Naweza washa window just in case kuna isikuwe chafu sana.
So pit ni actually ni pit, wame dig out sand. Na tuko low kidogo, tuko low, tuko ndani ya pit hapa chini. Meaning as long as hii pit imekuwa exist,
They getting it almost done over there, or is there still a lot left?
wamekuwa waki dig sand hapa.
I'm not sure. Last time, looks like they were done on that area, but looks like they're working on a different area now, so I don't know. I'll find out when I get there. I'll let you know. 10-4.
Msa anaongea kama Mexican. I think so. Sijamwangalia hata ni nani, labda ni msee najua. Si juana hapa. So unaona niko hapa kwa pit hapa, natoka hapa hivi kwa barabara. Niko rough kidogo. Bado wipers na run. Nataka ku clean window before niingie road hivi kwa sababu leo inakaa kutanyesha, mvua itanyesha, sijui kwa nini. So napanda mlima sasa, natoka kwa pit sana napanda juu. Unaona? Shamaliza mlima sasa, ndio hii sasa. Yield to cross traffic. Stop. Unaona? Kwa cloud kiasi, lakini ndio hivyo. Trip ya kwanza leo siki.
17.1.
So na turn hapa hivi, nikisha turn hivi na drop my axle. 1 2 3. Sawa, tunaenda sasa. Na niko na msa amechelewa kiasi. Washa lights bana. So tumeanza mwendo sasa. Kuna hii plant fulani sijui ni nini hapa, lakini hapa ni Carver County. Leo tuko ocha ocha kiasi, si tao sana. Kiasi ocha ocha, lakini well, it is what it is.
You're good. Morning, I'm on the same Minger job also. I'll do 17.
Bado ni rough ni aje. Ni shake shake. Oh. So ndio hivyo 7:07. Tumeanza 7. Nikamuku 6. Job inakuwaga hivyo basi. Naanza mapema alafu tunaendelea. Sijui kama najiona. Oh, nataka make sure niko fiti kwa screen. Bado ni rough kiasi. So hii place inaitwa Carver County. Hapa ni ile outskirts, ni outskirts za ocha ocha kiasi. Naweza like kuishi maybe tu mali tao inaishia alafu ocha inaingia juu. Kwa ocha na kama hii shamba, huu ni mshamba msee. Ako na more land alafu hao moja. Ako na space yani, sijui kwa nini. Mimi napenda hiyo space. Ile tu siwezi commit kuanza any, I don't know anyway. Ni watu wengi na kwa chuo ndio kati ya kiasi. Lakini overall mupenda space sana. Na pia appreciate over time. Kuna the manyasi, enough manyasi, enough kila kitu. So hii ni baro ingine, hii ni kwenda pit ingine. Una Carver, population 6,000. Hata sisi wengi hapa Carver. 6,000 tu bana. Kila msamo washa ma lights leo.
Stay behind the stop sign at large scale.
So hiyo pit inaitwa Miller and Son Lindquist.
Made out of sugar wash my
Lakini pit yao main iko hapa hivi. Sijui kama nishawa bring hapa before, maybe nitatafuta ma video nione. Pit hazichangingi, so hii ndio Mueller headquarters. That's why unasikia radio akiongea kwa radio unasikia ni the same channel number 23, 23 huko 23 hapa.
On this for you.
Unaona? So hapa ni Carver Historical District. Pana mlima tena, tulikuwa chini kidogo, Minnesota River Valley. Hakuta rain ama nini? Naona kama kuna clouds na rain. Wacha niangalie weather. 21 degrees, kuna rain between 8 and 9. 60%, 30%. Ita rain kidogo ski. Sikuwa najua hata. So kuna rain kiasi leo. For 2 hours, I think so. Yep, just 2 hours in the morning.
Yeah.
Naona clouds zinakaa hivyo. So hapa ni neighborhood, hapa ni Carver.
Be nice.
Ma housing development zishaisha already, zilikuwa built kitambo. Umeanza kuona kitu design mpya hapa US, wanaweka ma roundabouts kwa hizi ma stop signs, sababu roundabout ni more efficient. Hizi ma four way stop signs zimekuwa na ma accident sana. Huyu msee anaishia, huyu anasahau, wanachapana hapo katikati mbaya sana. So walisema, tuko kama wa Kenya, tuweke ma roundabout instead. Roundabout iko more efficient. Hata job mimi nadu saa hii wanaweka roundabout. Waligundua, naona jua waligundua kuwa na roundabout ni more advantageous kwa hizi ma job kuliko kuwa na four way stop sign. So ndio rounda. Mtu anaingia hapa ama? Yeah, anaingia hapa, nangojea. 6th Street, 6th. Angalia hao kwa kona hapo. Ni mlima bado, tapanda panda mlima kiasi. Hii place inaitwa Minnesota River Valley. Kuna river chini alafu valley yake na hivi kama mlima mbili. Yo Isaac, namjua huyo msee. Kila mtu yuko hapa job leo. Maybe juu ya mvua. So job kama hii tunaanzia pit. Una bring material alafu unapeleka kwa job site. I think ni one way. Juu ni una try ku build round so they need more sand or spread around. So hii ni one way. Possibly, probably. Kuna mvua mvua hapa kwa screen. Manyunyu. Sema from 8 to 9 kutakuwa na mvua 1 hour hivi. Summer rain. So bado tuko cover hapa. Mimi na maintain tu. Nataka kwenda flow ya job, nimegundua ni kuwa more practical sababu kuna watu wasema ati they are thinking of getting into trucking. This is exactly the video for that. Nimwacha nikuwe more badala ya kupiga tu story niseme ile specifically. Unaingia kwa pit, unafungua app, unaanza load. Your first load is your start time. So nimeanza 7, niko yangu ilikuwa 7 already. Niko huko by 7, nimeloadiwa 7:01. So naona. I think job nadu mpaka 5 hivi maybe, whatever. It depends. At least I'll make sure minimum 8 hours. But mukula 8 and a half, 9, 10, depends. Nimedunga hii job before. Hii ni the third day kwa hii job, lakini ni spaced out. Niko huku tuseme kama last week one day, earlier this week one day, alafu leo tena. Unaona? So kuna vile nimekuwa hapa for a while. Mvua inatunyeshea bana. Takatia view. Sikujua kama kuna rain leo asubuhi. Oh, msema kuja na ma engine brake ni aje? Mbona ina sound hivyo radio? Sasa try kuongea. Si niko kwa lights hapa hivi. Chini hapa ndio kuna highway, ndio highway ndikam nayo inaitwa Highway 212. Hiyo enda southwest of the Twin Cities. Minneapolis and Paul ndio Twin Cities, kama hujaijua. So kwa loaded hauendi haraka sana, una maintain tu speed. Unajua ile kama una mzigo, safety number one. So you don't drive too fast, una drive tu ile, unaona? Kuna mzigo safe. Juu kama barabara iko na maji maji kidogo, inakuwa hard ku brake instantly. Inaitwanga hydroplaning. So kama kuna mvua una drive tu ile, ka speed limit ni 55, una drive 50, at least 5 below. Ndio ile so that you can have a safe stopping distance. Unaona hivyo? Nasaidia sana hivyo. Hii job najua tungeanza late, sijui kama kuna mvua asubuhi. So kama nimeanza 7 ni bahati bahati. Watu kwa barabara ya Ocha tena, single lane. Place inaitwa Carver. Hata hiyo Waconia si place ati ni Ocha sana. Nitaona najua upcoming itakuwa place serious soon. Hope ina catch rain, maze sikujua kama kuta rain leo.
My wiper low key, low key. Taniosha gari. Sijaosha gari kaa wiki 2. Ubaya mvua ikinyesha pia matope pia. Na vile na maintain tukawa mse vile na maintain speed tu. Sababu si wote tuko loaded. Kunanga yani respect your load hiyo. Unajua kwa loaded truck iko heavy. So na drive to reasonable speed. Hakuna haraka. Unaona? Hakuna haraka. Better safe than sorry. Shika brake kama mimi naachilia kidogo tu ile hizi makona kona hizi. Na slow down tu. So job ndio hii six figure income. Kila niku drive gari pole pole hivi consistency kila siku, utamake hiyo six figure income yako kila saa, itakuwa poa. Sijaendesha side dump this year tangu February, so niko kwa dump truck bado. Nikianza pia side up na try kuwapatia ile exactly what's happening. Hii ina ile video nimepost last week ya Lindquist, the same same. So leo nimeona juu nisha post nikitoka kwa parking lot kuja Lindquist na nikasign you out toka Lindquist mpaka parking lot. So leo na try ku make video ile nikiishia kwa job site. Naona naenda on my way. So itakuwa poa hivyo kama naenda on my way. Ndio muone poa kabisa. So hapa kwa lights nita turn left. Nimeanza ku turn signal already. Najua click click yoga annoying kwa video, lakini I have to. I'm driving. Oh. Ni kitu necessity. I think nafaa kubadilisha hizi wiper blades. Nakaa ni kama nilizibuy last year. Hazi clean vizuri, kuna hiyo inawacha hiyo laini. Raba imeanza kuzeeka. Unaona? Haiko smooth sana. Anyway, acha nitoe turn signal juu ya video. Light ikiturn tutaongeza hiyo tena. Niko poa hapa au niko poa? Jose. Ni hard kukeep kitu stationary, ina moving sana. Juu barabara ni rough. Oh, nimesahau armrest yangu. Time so acha ni turn signal leave it tu kwa show mali naenda. Arrow ya green. Huyu nani nakaa namjua? Who's this? Kani yule best yangu. So naenda Waconia. It's another city, small city in a grow pole pole. Iko west side of the Twin Cities, Minneapolis, St. Paul. Sako empty. Hakuna rain hapa ama ni hiyo side tu. Hapa kuna ka dry kiasi. So hii ni barabara ya rural roads. Mna share traffic. Wasee si wengi, lakini as need be ikiongezeka wataongeza line nyingine, itakuwa dual. Au fanya hivyo. Na population bado wasee si wengi sana hapa. But there's a good number though. Unaona? So summer inakaaga hivyo. Manyasi ni green. Hapa tuna all four seasons. Kama ukiwatch video zangu for a while uta understand hivyo, kwa sababu kama kuna winter utaona kuna snow. Alafu snow ianza kumelt. Tuanze na wapi? Tuanze na spring. Spring mvua inanyesha, alafu miti zinakuwa green. Summer bado kuko green. Fall zinaanza kuchange colors, zinakuwa dry. Alafu leaves zinamwagika. Kidogo kidogo winter inaingia. Alafu inakuja tena spring. So tuko na all four seasons hapa hivi. The best season kwa mimi personally ni spring na summer na half of fall. Unaona? Summer iko too hot, but you know what, I'll take the heat anytime. So kama unaishi States alafu unataka kucheat system, ni vile mimi huwa na watoi.
Bro ndio na hiyo opportunity. Ikifika winter anaenda Kenya. So sasa tuko winter hapa, Kenya ni summer. November, December, January, February. Unaona? Sasa tuko summer hapa, Kenya mko winter. Kind of. Si winter kabisa. Kuna baridi, ile baridi ya June, July, August ndio hiyo basi. So kama unaishi hapa hivi, ukiishi ya December ukam Kenya, you'll never experience winter. Ni kama una cheat, kuna cheat code. Oh, it's still raining. Kuna break ndogo tu hapo alafu ikaendelea tena.
Are we in a danger zone?
Naingia hapa, huyu nani huyu? Kama ni best yangu. Oh, hapa iko heavy nianze. Niwashe wipers. Speed number 2. Nani huyu? Oh, huyu ni Singh. Oh, huyu si best yangu. Sijui trip ya kwanza itakuwa na rain hivyo.
You got it.
I didn't even expect that. So hapa inamwagika kabisa. So na slow down kidogo tena. Speed limit 55, naenda 45. 10 below. Nikuwe na stopping distance. Sasa kuna rain leo bana. Imeni surprise ni aje. But I knew it was coming. It was coming. The rain. Kinda knew that. So for 1 hour of rain. Hebu niangalie tena. Passing rain. Mpaka 9. Ooh. Namwagika kiasi. I did not know that. It's gonna rain. Naweza cancel job nini? I don't think so though. Niongeze ma fog lamp ndio watu wanione. Una slow down tu kama kuna mvua, una slow down kidogo. Naona speed limit 55 na drive 45. 10 below. Sikujua kuna rain bana. Imeni surprise ni aje. Unajua siku ya summer uangaliangi weather sana, focus. Ano wanaenda job saa hii asubuhi. Na kwenda hivi hakuna gari mingi, kurudi hivi everybody's going to work. Job yapo was 9 to 5, so 7, 8 kuna traffic. 9 inanyamaza kabisa. Because everybody's at work. Lakini kuna job kama zile zinaanza 6 to 2, alafu 2 to 10, alafu 10 to 6. 24 hours kama ma factory, ma nursing, mahosi. So kila mtu ingia job ni nini? Ile regular most population inaanza 9 to 5. Job za ofisi. Ama 8 to 4, ama 7 to 3. Karibia Waconia. Carver iko na population ya 6,000. Si wasee wengi sana. So tuangalia Waconia iko na wangapi? So nauza mobile home, trailer home. Speed limit bado ni 55 miles na drive 45, ile tu for safety. Ile niko na control na gari. The rain unpredictable.
Kuna rain bana, imenishika surprise ni aje. Let's slow down kidogo. Tunaenda towards 55. I can maintain ile niko na control. Anything goes. Road works ahead. So hapa mnaanza kubuild ma new housing developments. So kuna wase wawili by the way. Developer ni yule you prepare land, developer. Anaweka mabarabara, fire extinguisher, ma roundabout, kila kitu. Alafu builder na build hao. So kama wewe ni builder na developer, uta make dough sana by the way. So job mufanya kwa hii dump trucks do job ya developer mostly. Builder si sisi. Hapa kuna mwagika ni aje. Now let me increase. Huh? Sikujua kama itakuwa hivi. Light ya kwanza ndio hii. Nakaribia though. Kwa Waconia already. Oh, barabara ni rough ni aje. Hata si 7:30. Waconia ndio hii by the way. Ni vile tunaenda tu hapa hii barabara moja itaitwa County Road 10 ama Waconia Parkway. Green, twende. Inamwagika ni aje. Didn't even think itakuwa hivi serious hivi. Sana washa light, watu wamuoni. Washa light bwana, kama mvua inanyesha. Watu sahau. Wasema rule moja, as long as you're using your wipers, your light should be on. Hey, inamwagika ni aje. Watu watakuniongelesha nini? Sasa itakuwa hivyo bana. Kuna rain. But tunakaribia roundabout kama mbili zingine, tatu all together. Acha ningoje huyu kama anatana hapa sijui. Wanaenda huko sawa. Trick ni ku slow down. Kama kuna mvua una slow down. Juu ile weather conditions. Unaona? Always uko safe, always just stay safe. Masha hii burungo sijawasha, acha niwashe. Nimewasha. Acha niongeze speed. Sema coming from the south end. Kwa bwana niko mbali kidogo, nimesahau hata. Lazima nivuke hii baro. Nisawaje, lazima nipitie hapa Carver County Road 10. Acha nikumbuke imeandikwa nini. Naangalia notes. Ilisema sand bill, sema haul to Enter from the south at County Road 10, Waconia. Okay, so from the south. North, south. Through the road closed sign to Waconia Parkway roundabout. Okay. Tuko poa, I think. Wazee wase iza wanasikujua kama kutakuwa kuna rain hivi. Kajita kwa a perfect video ya kuanza siku. I didn't think it's gonna rain like this. Niliassume tu maybe kuna cloudy kidogo. Lakini system ndio hiyo. So from the pit to the job site. Hii ndio trip sasa. Sometimes from the job site to the pit and back. Ni flow tu ya job, yani ile flow. So mshaona video from the parking lot to the pit. Sasa ni from the pit to the job site. Ukipata nafasi na record from the job site to the pit. Hiyo ni easy. Maybe baadaye kidogo. Shamaliza hii story. Hapo naenda kama 30 miles an hour, though ni 45. Always na drop speed limits for safety reasons. No. Kuja kujanyesha for kama 4 days hivi, so itakuwa barabara ni soft kidogo. In neighborhood. Sijui kama you're able to tell. Ukiishi hapa utajua kama unaishi Ocha. Ndio neighborhood ile kuna maneiba na kila kitu. You're still building. Yoga. Curve moja iko up the hill. Walimake hivyo ndio barabara iflow. Siku think tutakuwa na rain the whole day. Niliassume tu takuwa flow. Ano sawa gani? Oh, Muller wenyewe, Muller. Hiyo pit by the way inaitwa Muller. Wako na truck zao pia, wako na fleet yao. Sijui ni truck mbao. But ile sometimes wanauzia pia wase, they do more than trucking. Ona, if you need deliveries wanakudeliver, lakini sometimes people they sell people their materials too. So ndio hii hapa ndio County Road 10 sasa. Carver County Road 10. No. North Carver County Road 10. Imeandikwa Carver 10 County. Ama ni Carver County 10. So kama ukiangalia barrier, go through the barrier. Niwashe zile ma lights za warning lights. Okay, inafaa tumwage mahali hapa somewhere. Ni neighborhood kiasi pia. Road closed ahead. Naingia hapa hivi mdogo mdogo. Exit kiasi. Kanyage shoulder kidogo, hope si soft sana. Shachimba hapa already uko na mchanga. So ndainua axle juu. Number 1, number 2, number 3. Sana nyesha hata na umbrella bana.
To turn around, I think so. From the north.
Head to the other side of the road. You remember how to do that?
Okay. Yep. All right. Tuna turn around, sikujua hata hivyo. So ningoje msa back up. Oh, ni msee, kumbe namjua Tuma. Job site ndio hii by the way. Acha nigeukie huko. Sika natoboa hapa hivi. Truck yangu si fupi hivyo, ni mrefu. Job site ndio hii basi. Ndio hapa intentionally ndio ni wa show. Alafu ndo back up. Tumefika bado hujafika bado, so bado tutaendelea kidogo. Another 9 miles kuzunguka. Walitupatia wrong directions kwa dispatch. Si makosa yao, maybe they didn't know. So itakuwa round up, roundabout. So ndio wanataka kuispace out waweke kila kitu ikuwe poa. So tunaendelea trip bado tunazunguka, we are coming in from the other side. So ndaingia barabara moja niende hivi nizunguke alafu nirudi. Tutaendelea bado. Video kwa mrefu ni aje. Sometimes it is what it is. So job site ndio hii technically, that's it. Lakini because tumeingia the wrong way, wamesema tuzunguke around. Maybe wanachimba shimo hapa. Ndaangusha ma axle tena. Keep going. So hapa nakuwa careful tena kidogo. Shuke chini. So tumerudi road tena. Ah, video itakuwa mrefu ni aje kama 1 hour. Ah, man. Job site ndio hiyo by the way, tushafika already. But amesema nizunguke hivi niingie from the other side. So tuende trip nyingine tu nizime hii light. Ama niwashe tu, who cares? Watu waone. Niingia hapa nizunguke. So barabara ndio hii 10, so tunaingia ile kutafuta hiyo northern bound. So tutaenda kama I think ni 4 miles, alafu 2 miles, 3 miles, 2 miles, 4 miles. Hii ni ngapi? 3, 2, 4. Itakuwa 5, 9 miles around loop. Ni barabara imefungwa.
Siku intend mvua inyesha hivi, by the way. So na apologize. Kapita kwa labda a very smooth transition tu tuendelee. Kumse ni aje bana. Keep going, keep going. Umepotea huyo. Changanyikiwa. Ajui, ajui. Mwachia tu. Hope asipotee bana. Nime overthink situation. Kama mvua inanyesha basi alafu naingia barabara auelewi. Tapotea ni aje? Ende pole pole hapa. Kuna curve. Mvua inanyesha, uko na truck alafu naingia barabara haina lami. Takwama ni aje? Labda natoboa pia, sijui. Nizime hizi lights. Distract wasee hapa bure. Nasema itanyesha kama 1 hour, another 1 hour hivi, 2 hours. Sasa ni 7 mpaka 9 hivi. Na mvua itaisha. Hii ni lightning. Na ndio tunaendelea sasa hivi. Sasa hapa ni ocha ocha bado. Hope mnaona baro. Hata sijui kama mnaona. Hopefully. Bana drive 45 miles an hour. Juu ya mvua. Sitaki story mob. Safety. Weather imekuwa mrefu ni aje? Siku intend hivyo, by the way. So everything recording, yeah. Unintentional. Kwa labda itakuwa kama 40 minutes hivi, lakini mambo nizunguke ni come from the other side. So you get to see these places. Sikujangi hapa kila siku by that mimi. So I'm also enjoying the view. Ya ocha ocha. Hapa imeweza kutulia kidogo, at least inapita. That's good, that's good. Uko dry kidogo hapa. So naingia ni Minnesota Highway 25. Tukata hiyo simu saa hii. Na mvua. Hapa mvua si noma sana. That's good, that's good, that's good. Turn signal hapa hivi naingia hapa. Ngoja gari ipite.
Alafu tuende. Hii ni Minnesota 25. Ni major highway pia hapa. State Highway 25. Kuna county, state na interstate. So at least hapa imereduce kidogo. Oh, ina increase tena. Ah, we are not lucky. Siku intend. Siku intend kwa trip ya mvua, but unaona. Lightning. Imekuwa humid for a while the last 4 days hivi. So it was about to rain. Hiyo moisture. So nimeenda ni 3 miles, 2 miles, alafu 4 miles back to ile County Road 10. Ni kama na solar panels. Kuja mzioni. Okay, leo itakuwa a bright sunny day. Not sorry, 2 miles, alafu ni turn tena hivi east. Naenda north, alafu nirudi east tena back to County Road 10. Alafu down from the other side. Ikawa nini maji imejaa imeongezeka, naona kama scale ime increase. Ime increase weight na kama 6 PSI. Uzito ya maji na sun. Hivi mvua ni noma hii. Ni hapa. 2 miles alafu now 4 miles ya mwisho. I will slow down. Ashuka kidogo juu ya mvua bana. It's not easy to drive na mvua, especially truck. Lazima ukuwe extra careful. Nimeturn wide. So the last 4 miles. Nikuwa empty ni different. Kama niko loaded, it's a little bit tricky. Oh, camera imemove. I thought so. Mara mingi job kama mnaingia kwa matope hivi, mvua ikinyesha wana cancel. Uzuri ya sisi tunaingia kwa lami alafu tuna back up na dump tunaenda. So chances are tunaendelea kudo job throughout the day. Lakini kama ni kitu kama mnaingia kwa matope, job inakatika. Itakuwa more maybe mnaweza come baadaye mwambie you're on hold, mngoje mpaka mvua ipite, mwanze late kidogo. So baa mkianza late mtamaliza late pia. Konga tricky. Mkianza 9 mtamaliza sijui 7 ama 8. Job ya siku lazima ifanyike. Hii video imeenda kwa almost kwa 1 hour bana. Siku intent to. It was not my intention. It may happen too. Barabara pia si poa sana hivyo.
Kwa line yangu hapa. And I do 43, 48, 50 miles an hour ni 55. Ukiwa safe una drop 5 miles below the speed limit. Utakuwa safe. Hiyo ndio mufanya. Hiyo ndio rule yangu. Rule of thumb. When you uko barabara uko uncertain una drive truck, speed limit ni 55, drive 50. Kama ni 50, drive 45. Ama kama kuna rain, snow, hata reduce by 10. 10 below the speed limit. Utakuwa safe hivyo. Kama sasa do kama 48, 50 hivi, ni 55 hapa. Nisimalizane nayo. Umeona nikido video kama hizo ile na describe vile job ina flow, ndio in case mtu akitaka kujua vile sifanya job uione, uunderstand. Yani ile it's like you're riding with me. Itakuwa poa hivyo. Once in a while tutapiga story, but mostly ni hii. Na niko actively job hapa. Hii job nimerecord juu leo niko na time. Naona hiyo tuko kama 40 minutes away. Job ya jana ilikuwa 15 minutes bana. Umeenda umerudi, umeenda umerudi. Singe record anything. Niko too fast. I will try though. I will try. I'll try my best. Niwashow flow ya workflow. Yule msana, if you're thinking about doing dump truck in the future, at least uko na idea, ile rough idea. Sababu I don't know, si kila mtu akona hiyo opportunity kuja kukaa na mimi hapa hivi kwa passenger side. So hii ndio kama ile a snippet of that. Unaona? Nakaribia maybe 1 mile before tufike. Acha nirudi speed hapa ni mteremko. Nakaribia ni pale juu ya mlima tu pale naona. Shaona neighborhood already. I see the lights. Video imekuwa 1 hour unintentional.
Morning, Ty.
I didn't really intend for it to be.
Morning, sir. How are you? All right.
So msa ametoboa maybe. Ni hapa hivi. Ni County Road 10 tena. Huyu asha dump already. Tuma. Hapa ni tricky. Ndaingia hivi. Sasa ndio hii County Road 10. Na hapa bado iko fresh, haijaharibika. Round iko hapa mbele kidogo. Sasa itabidi nimalize vida hapa bana, juu karibu ifike 1 hour. Tumeongezewa hiyo extra route. Unaona? Itabidi nipige U-turn alafu ni back up ni dump alafu tuishie. So no worries, no worries. Ndio ule msee mwingine. Ameingia shorti. Sawa sema zee, ndamaliza vida hapa basi. Acha ningoje nimalize vida hapa hivi. Niinue ma axle juu. Toke nje kidogo. Alafu nigeuke. Job site ndio hii hapa hivi.
Back up. Up, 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 up.
Well, I'm lost too, but I'm going to charge you this. I'm going to let it be this time.
Hii gari kuturn kaiko loaded. Story ni aje? Niende hivi. Maybe one more. One more, one more, one more. Sasa huyu msee yuko wapi? Namuona, okay sawa, na back up sasa all the way. Itabidi nifungue madirisha hata kama kuna mvua. Nione mahali naenda. Ngoja atoke ama oh. Naenda side.
Come on in.
So wote wamenipita. Hawakupotea, mimi nilipotea I think. Ah, maybe nilikuwa hapa jana. We're gonna back up too. All the way. Ni pay attention nisikwame mahali. Sawa, tuna dump sasa. 1, 2, 4. Sha dump basi. Ndaangusha box hapa polepole. Alafu tumalize vida sasa ni 8. Alafu hapo tutaendelea kurudi basi. Hii imekuwa 1 hour. Mwambie. Sasa namalizia vida hapa alafu tutaendelea baadaye ama vipi? Acha nichungulie box kiasi.
Ni biashara.
Sauti de hasara, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti de hasara, kubonga ni biashara.
Poa poa se. Mazee, thanks for following, thanks for watching. Taendelea hii video in a few minutes. Poa poa. See you in the next one.
Wa.
Peace. I'm out.